Health is wealth. Doctor Online TV.
Habari za wakati huu mtazamaji wa kipindi chetu cha Doctor. Online TV. Kwa majina yangu naitwa Godlove Godwin. Kwanza kabisa nikukumbushe subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu hapo chini na ubonyeze kialama chenye alama ya kengele ili unakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho mbalimbali ya afya kutoka hapa katika mtandao wetu wa YouTube. Na hapa
Habari yako mtazamaji wa Doctor Online TV, kwa majina yangu naitwa Godlove, na kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo kwa kubonyeza maneno mekundu hapo chini. Katika kipindi cha leo nataka tuzungumzie faida, uweze kuzifahamu faida za umuhimu, yani umuhimu wa kufanya mazoezi ni upi katika mwili wa binadamu. Na nimekuandalia faida za kufanya mazoezi zaidi ya 20. Kwa hiyo naomba utege sikio unisikilize ili uweze kuondokana na baadhi ya matatizo katika mwili wako. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana za kufanya mazoezi, na mojawapo kati ya faida ni hizi ambazo nitakutajia hapa. Faida ya kwanza ya kufanya mazoezi ni kuzuia magonjwa yasiyoambukiza. Mfano magonjwa kama saratani, magonjwa kama ya mshtuko wa moyo, magonjwa ya kama kisukari. Yote hayo ukiwa unafanya mazoezi utajiondoa katika hatari ya kupata magonjwa ya namna hiyo. Faida nyingine ya pili ni kudhibiti uzito wa mwili. Kama unafanya mazoezi, mwili wako hawezi kuwa unafutuka futuka tu na kuwa kibonge kibonge. Utakuwa na mwili ambao uko balanced kabisa. Faida nyingine ya tatu ya kufanya mazoezi ni kupunguza pressure. Yaani pressure yako itakuwa iko tu vizuri, ipo kwenye range ambazo ni za kawaida, kati ya 120 mpaka 70, 120 mpaka 80. Pressure ambayo sio pressure kubwa wala sio pressure ndogo ya kuletea matatizo. Faida nyingine ya nne nimekuandalia ni kusaidia mfumo wa kupumua. Unapokuwa unafanya mazoezi unasaidia mapafu kuweza kufanya mazoezi pia, kwa hiyo utakuwa unapumua vizuri. Faida nyingine ni kudhibiti cholesterol mwilini. Kama tunavyojua kwamba cholesterol mara nyingi huwa inaenda kuziba kwenye mishipa inayopitisha damu na kutengeneza baadhi ya mafuta mafuta, kitu ambacho kinaweza kukupelekea shida katika mwili wako. Kwa hiyo ukifanya mazoezi zile cholesterol zinakuwa hamna tena, basi zinakuja cholesterol zingine ambazo zinakuwa ni nzuri, yani ambazo sio sumu. Kwa hiyo faida nyingine ni kutoa nguzo muhimu ya kukinga mwili, yani unajitengenezea nguvu nyingine ya mwili ya kuweza kupambana na magonjwa. Faida nyingine hapa ni kuwa na misuli yenye nguvu. Mtu anayefanya mazoezi anakuwa na misuli ambayo ina nguvu tofauti na mtu ambaye hafanyi mazoezi. Faida nyingine nimekuandalia ni kurahisisha viungo vya mwili wako. Faida nyingine, mifupa kuwa na nguvu. Faida nyingine nimekuandalia kupata usingizi mtulivu. Mtu ambaye anafanya mazoezi anapolala basi analala vizuri kabisa bila kuwa na shida yoyote. Faida nyingine nimekuandalia ni kuboresha akili. Akili ya ubongo inakuwa vizuri kwa mtu ambaye anafanya mazoezi tofauti na mtu ambaye hafanyi mazoezi. Faida nyingine ya 13 nimekuandalia, unajiepusha na tabia zinazopotosha, tabia mbaya, mfano tabia za kunywa pombe, kuvuta sigara, basi utajiepusha kwa kama unafanya mazoezi. Faida nyingine ya 15 ni kuondoa sumu na kudhibiti joto la mwili. Faida nyingine ni kuboresha afya ya ngozi. Faida nyingine ya 16, ukifanya mazoezi unahisi kiu, kwa hiyo utajikuta ukiwa unakunywa maji mengi. Kama tunavyojua kwamba maji yanasaidia nini mwilini, na mwili unatumia maji mengi zaidi kwa siku. Kwa hiyo ukiwa unapiga mazoezi utapata kiu na utakunywa maji tu automatic. Faida ya 17, kuondoa uchovu na maumivu. Faida ya 18, kuimarisha mahusiano. Ya hii pia ni faida. Faida ya 19, kutibu mishipa ya nguvu za kiume. Faida ya 20, kusaidia wanawake wajawazito kuwa na nguvu, na hii huwasaidia sana wakati wa kwenda kujifungua.
Anapokuwa na nguvu, ina maana anakuwa na uwezo wa kupush mtoto na anaweza kutoka haraka. Faida 21 nimekuandalia ni kupunguza athari za kifo cha mapema. Watu ambao wanafanya mazoezi wanakuwa wapo kwenye wana uwezo wa kuishi kwa muda mrefu kwa tofauti na wale ambao hawafanyi mazoezi. Kwa hiyo fanya mazoezi ndugu yangu, sababu usipofanya mazoezi tunaweza kusikia mtu umepata mshtuko wa moyo mara umekufa ghafla. Faida nyingine ya 22 nimekuandalia ni kuishi maisha marefu. Kwa hiyo fanya mazoezi then utaweza kuishi maisha marefu zaidi. Hii ni Doctor Online, na kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo kwa kubonyeza maneno mekundu hapo chini. Utakuwa unapata mafundisho mbalimbali ya afya kutoka hapa kwetu. Lakini pia unaweza kunitext WhatsApp kwa namba 0752877253. Asante na Mwenyezi Mungu akubariki.